Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania kukubali kichapo cha goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili dakika ya 87 kupitia kwa Travis Mutyaba mara baada ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kushindwa kufanya maamuzi na kupelekea timu ya taifa ya Tanzania kupoteza kwa goli 1-0, ukiwa ni mchezo wa awali kabla ya marudiano katika nafasi zile za kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Aishi Manula, namba 3 akaanza Mohamed Hussein, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari, namba 5 akaanza Dickson Job na namba 4 akacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, huku nambari 6 akianza Jonas Gerard Mkude na namba 8 yake akawa ni Salumu Abubakar Sure Boy. Namba 7 ameanza Farid Mussa Maliki, huku nambari 10 akicheza Faisal Salum, nambari 11 ni Kibu Dennis, huku nambari 9 akianza George Mpole katika mchezo wa kuwania nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya CHAN ambapo Tanzania imepoteza kwa goli 1-0 ukiwa ni mchezo wa nyumbani. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huu wa Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti babu kama inavyoonekana katika video yetu, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: huyu anaitwa Hassani Suleimani Kabila Mzaramo, mkazi wa Keria Corps Kariakoo, ndiye aliyegundua kwamba supu lazima iwe na chapati mbili mwaka 1902. Alikuwa mbeba mizigo ya wazungu. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: Mungu mrehemu mzee wetu. Hapa Manara ameweza kutumba kijembe kizito kwa shirikisho linalosimamia mpira wa mguu Tanzania TFF, akimaanisha kwamba ili timu ya taifa ya Tanzania iweze kufanikiwa basi inahitaji kuwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliweza kutangazwa na kocha mkuu Kim Poulsen kilikuwa na wachezaji 9 wa Simba. Kwa hiyo Manara anaamini kwamba huenda hii ndiyo sababu ya timu ya taifa ya Tanzania kupoteza. Lakini kutoka kwa mchambuzi wa soka Swaleh Mawele ameweza kuchambua mechi hii. Swaleh Mawele anasema hivi: ni ngumu kushinda mechi ya mpira wa miguu kama hatutengenezi nafasi. Ukitawala mechi, domination inakusogezea karibu na ushindi. Taifa Stars walikuwa na nidhamu nzuri ya ukabaji kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na wakakosa ubunifu katika dakika zote 90. Kivipi? Wakati ambao Uganda wanafanya build walikuwa na wachezaji wanne 2v2 mpaka 6 kwenye eneo la 2v4, kitu ambacho Stars walikuwa wakikifanya. George Mpole na anapress walinzi wawili na wachezaji wengine wa Stars waliobaki wanakaba man to man, mtu na mtu. Hii ilisaidia kufanya press za haraka ili kuwanyima utulivu wa wachezaji wa Uganda na kiasi fulani ilisaidia kuokota mipira mingi. Inatosha pekee kuzuia vizuri, ila kushinda mechi hapana. Unahitaji pia quality katika eneo la mwisho, kitu ambacho Stars walikikosa. Hawakuwa na pattern nzuri katika kutengeneza nafasi na kushambulia, timu ikakosa muunganiko na ikawa rahisi kwa walinzi wa Uganda kuweza kuzuia. Hata katika nyakati ambazo Stars aliamua kushambulia kwa kupiga cross, Stars ikaonekana wachezaji ambao walikuwa tayari kusogea katika eneo la hatari, yani 1v3. Nini mchezaji mmoja ataweza kukifanya mbele ya walinzi watatu mpaka wanne ambao anakabiliana nao? Uganda walituonyesha upande wao wa pili wa shilingi baada ya Stars kuacha kukaba man to man na kuzuia zone maeneo, wakawa wanakimbia taratibu mbele ya quality kama ile lazima utaadhibiwa, na ndivyo ilivyokuwa. Itoshe kusema Stars nafasi yake ya kusonga mbele ni ndogo mno. Bakari Nondo ipo sehemu ya yeye kujitazama mara mbili, hasa kwenye timing zake. Kama juzi kama jana, Stars ni ile ile iliyoshindwa kuweka furaha kwa mashabiki wake, mwamuzi akampongeza.
Hii imeandikwa na Swalehe Mawele katika ukurasa wake wa Instagram akiichambua mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda. Lakini kwa upande wa Manara ameweza kutuma kijembe kizito na kusema kwamba huyu Hasani Suleiman kabila la Mzaramo ndiye aliyegundua kwamba supu lazima iwe na chapati mbili mwaka 1902. Na ukikiangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo kilichoanza, wachezaji wa Simba walikuwa wanne, huku wachezaji wa timu ya Yanga walikuwa ni wachezaji zaidi ya 6. Hebu enda eneo la comment kwa hiki ambacho amekiongea Manara. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.